Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update. Update hii bwana ni kweli kwa namna moja au nyingine inasikitisha, inahuzunisha na inaonyesha jinsi gani baadhi ya watu hawawezi wakasahaulika. So hii hapa bwana imemkuta Zari the Boss Lady ama Zarina Hassan, mama watoto watano. Nikimzungumzia Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye kiukweli ana mafanikio makubwa sana, mtafutaji, mfanya biashara na pia ni mzazi wa watoto watano. So kitu ambacho kimehappen bwana siku ya leo ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram Zari ameshare kitu cha majonzi, yani ameweka ujumbe wa majonzi sana, na ujumbe huu bwana unahusiana na mtu ambaye alikuwa ni wa karibu sana kwake, alikuwa ni kama rafiki, alikuwa kama mpenzi na alikuwa kama tunaweza kusema hivyo, ni mtu ambaye amespend naye time kwa muda mrefu sana na wamefanya mambo mengi mno. Huyu hapa si mwingine bali ni the late husband wake wa zamani kabisa kabla hajaolewa na Diamond, kabla hajawa na Diamond Platnumz. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Ivan Semwanga, yani Don Ivan Semwanga. Huyu jamaa alikuwa ni tajiri sana na kiukweli alifariki mnamo mwaka 2017. So all in all ni kwamba kabla tujaingia katika kitu ambacho Zari ameandika, nitaka nikupe kidogo kama short flash kidogo, flashback kidogo ya jamaa anayefahamika kwa jina la Ivan Semwanga ambaye alizaa na Zari the Boss Lady, na pia vile vile ni mtu ambaye alikuwa amespend time muda mrefu sana na vitu vingi sana ambavyo vya Ivan Semwanga sasa hivi vinaendelezwa na Zari the Boss Lady. So Ivan Semwanga ana uraia wa Uganda na pia vile vile alikuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii hususan na watu kutokea South Africa kutokana na jinsi maisha yake yalivyokuwa. Alikuwa anajihusisha na mmoja kati ya grupu la vijana wenzie ambao walikuwa wana status zinazoendana, yani matajiri wenzie, ambapo wenyewe walikuwa wanajiita self-styled rich gang, yani kundi la watu matajiri wa upande huo wa South Africa, na ilikuwa linafahamika sana pande hizo za South Africa na pia vile vile pande za Uganda. So hilo kundi la Rich Gang Self Styled lilikuwa limejikita zaidi katika swala zima la humanitarian and philosophy principles, yani ilikuwa ni kwa ajili ya kuishi maisha yao wenyewe, na pia vile vile kundi hilo lilikuwa linatumika kwa ajili ya kufanya vitu vya kibinadamu kama vile kutoa misaada sehemu tofauti tofauti. Ndio maana kama unakumbuka vizuri, mmoja kati ya vitu ambavyo Ivan anakumbukwa zaidi ni kwamba alikuwa anatoa misaada sana kwa watu, alikuwa anawapa cash handout, yani alikuwa anakaa mitaa ya kule South Africa na alikuwa anawapa pesa watu face to face, yani watu walipokuwa wanapanga foleni na Ivan alikuwa anawapatia pesa. So hicho ndo kitu ambacho Ivan alikuwa anakumbukwa zaidi kwa watu wengi sana wa kule South Africa, hususan vijana walikuwa wame target zaidi vijana na pia vile vile hususan vijana hao wa upande wa Uganda na pia vile vile upande wa South Africa. Ivan alikuwa pia na urafiki wa karibu sana na marehemu ambaye jamaa ametutoka siku chache tu zilizopita. Huyu hapa si mwingine bali ni Genius Kadungule Ginimbi, ni mmoja kati ambao ni wa marafiki wa karibu sana wa Ivan Semwanga, na yeye pia alifariki mwaka huu kama unakumbuka vizuri, ni Jumapili fulani vilikuwa Jumapili ya majonzi sana baada ya jamaa kupata ajali na gari yake kuungua. Kwa hiyo ni kwamba Ivan alikuwa ni kama Ginimbi, hata kwenye mazishi pia yalitaka kufanana fanana, kwa sababu mazishi ya Ivan kule Uganda walimzika na pesa, na pia vile vile kwa mazishi pia ya Ginimbi rafiki wa Ivan wa karibu alitakiwa pia azikwe na pesa kama the way alivyozikwa Ivan, lakini familia ilikataa swala hilo. Na pia vile vile kwa Ivan kwa upande mwingine ni kwamba serikali ilipiga vita hilo swala la kufukiwa na pesa. So ni kwamba tukizungumzia maisha ya Ivan kwa ufupi, kabla tujaja katika posti ambayo ameiposti Zari the Boss Lady, ni kwamba Ivan yeye alizaliwa mnamo mwezi wa 12 tarehe 12, yani siku kama ilikuwa ni siku kama ya jana. Ilikuwa ni tarehe 12 Disemba, yani tarehe 12 mwezi wa 12 mnamo mwaka 1977. Alizaliwa sehemu za uko Nakaliro, Kayunga, Huko Uganda. So huko ndipo alipozaliwa Ivan Ssemwanga. Tukizungumzia issue ya yeye, yani utaifa wake, yeye ana uraia, yeye ni Muganda, yani yeye ni Mganda original. Alizaliwa huko, akaenda tu kuishi na kutafuta maisha, akajikita zaidi pande za South Africa, na alifariki mnamo mwezi Mei tarehe 25 mwaka 2017 akiwa na umri wa miaka 39, miaka mitatu michache kwa rafiki yake Genius Kadungule Ginimbi, ambaye yeye Ginimbi alifariki akiwa na umri wa miaka 36. So ni kwamba yeye Ivan yeye alifariki huko Steve Biko Academic Hospital in Pretoria, South Africa. Yani huyu yeye Ivan Ssemwanga yeye alifariki pande za kuna hospitali moja inafahamika kwa jina la Steve Biko Academic Hospital ambayo iko sehemu za Pretoria kule Afrika ya Kusini. Jamaa yeye alikuwa, kazi ambayo alikuwa anaifanya ni kwamba Ivan yeye alikuwa ni businessman, alikuwa ni mfanyabiashara, yani alikuwa ni mtu mmoja mjanja sana katika suala zima la biashara, na alikuwa ana utajiri wa takribani dola milioni 8.8 za Kimarekani, yani ni 8.8 million US dollars. Huo ndio ulikuwa utajiri wa Ivan Ssemwanga. Ivan Ssemwanga amefariki akaacha watoto watatu wa kiume. Hiyo ndio vitu ambavyo ameviacha Ivan Ssemwanga, ni watoto wake watatu wa kiume, na pia vile vile yeye alikuwa na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinamuingizia pesa ambavyo ameviacha kwa sasa hivi. Ni kwamba Ivan alianzisha college ambayo inafahamika kwa jina la Brooklyn College ambayo ina matawi 6 huko across Durban, Pretoria, Johannesburg na sehemu nyingine tofauti tofauti. Ni kwamba Ivan ana college nyingi sana ambazo zinafahamika kwa jina la Brooklyn College. College hizo bwana ni kwamba zimejikita zaidi katika swala zima la IT, yani information technology, ambapo pia vile vile zimejikita katika swala zima la madini, mining, na vitu vingine kibao. Lakini upande wa Uganda ni kwamba Ivan alikuwa ana hotel ambayo inafahamika kwa jina la Sir Apollo Kagwa Road, ambapo pia vile vile alikuwa ana nyumba nyingine kadhaa maeneo ya Bunga, Munyonyo na Mutungo huko Uganda, ambapo ndio nyumbani kwao kabisa. Na pia vile vile alikuwa ana project ambazo alikuwa anazirun sehemu za Uganda ambazo zilikuwa zinaitwa project hizo zilikuwa anazitembeza huko Uganda, ambazo zilikuwa zina cost takribani zilikuwa zinamuingizia takribani milioni 700 kwa mwezi. Ni kwamba hicho ndio kitu ambacho alikuwa ana biashara nyingine ambazo zilikuwa zinamuingizia takriban milioni 700 kwa mwezi ambazo zilikuwa zipo Uganda. Lakini kwa upande wa South Africa ni kwamba alikuwa na college hizo ambazo zina matawi takriban 6 ambazo zinafahamika kwa jina la Brooklyn Colleges. Na ukiachana na hilo ni kwamba kitu kingine tu cha kuongezea ni kwamba jamaa alikuwa ana nyumba mbili kubwa tu sehemu za Sandton na Pretoria, South Africa. So tukirudi kwa Zari the Boss Lady ni kwamba siku ya leo ya jana kuamkia leo alimkumbuka sana mume wake huyo wa zamani au baba watoto wake watatu, ambapo amedondosha picha ya Ivan Ssemwanga enzi za uhai wake na kisha akaweka ujumbe ambao ulikuwa unasomeka. Aliuandika ujumbe huu kwa Kiingereza, nitakusomea kwa Kiingereza and then nitautafsiri kwa Kiswahili. Ni kwamba ukizingatia siku ya jana ikiwa ni siku ya tarehe 12 mwezi wa 12, ikiwa ni siku ambayo Ivan alizaliwa, ni kama birthday. So Zari ameandika kwamba happy birthday Donna, hope the angels are rejoicing with you, gone but never forgotten. Akaweka pale emoji ya makopa then akaandika Z. Yani amemaanisha kwamba bwana, siku njema ya kuzaliwa tajiri, na natumai malaika wanafurahi wakiwa pamoja nawe. Umekwenda lakini haujasahaulika.
Akaweka emoji ya makopa and then Z. So huo ni ujumbe ambao ameuweka Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram. Inaonyesha kabisa kwamba bado Zari anauthamini mchango wa Ivan Ssemwanga, mume wake wa zamani na baba wa watoto wake watatu wa kiume wa mwanzo kabisa. So bado Zari anathamini na anajali, anazidi kukumbuka japokuwa amesha kwenda na wakati amefariki hawakuwa pamoja, lakini still bado ana umkumbuka na anazidi kumwenzi. So hicho ndio kitu ambacho Zari amekifanya, yuko loyal mpaka kwa husband wake ambaye ameishafariki. So dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza like, kushare, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.